Unakosea, na kuna matatizo ambaye mtu unalogwa ili ukosee, unakuwa sio wewe, mpaka wewe unajishangaa, mbona mimi niko hivi? Lile jema nipendalo kulitenda silitendi, lile baya ninalolichukia nalitenda. Unajichukia mwenyewe. Na mara nyingi inapotokea hivyo, ujue iko chanzo cha tatizo. Usipoangamiza chanzo cha tatizo, huwezi kutatua tatizo kabisa. Lazima ushughulike na chanzo chake, na vyanzo vingi vinakuwa ni kulogwa, na umelogwa na haujui kwamba umelogwa. Sasa utaona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 6. Nasoma maandiko mengi kusaidia. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio, mtu mwenye akili nyingi. Akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao kichawi.